Namna ya kumtambua adui katika mwili. Moja kwa moja nimkaribishe mtumishi wa Mungu Kamafa atusaidie kujua ni namna gani ya kumtambua adui katika mwili. Kaka Kamafa, naomba nikukaribishe, karibu sana.
Asante sana Darevina. Moja ya namna ya kumtambua ni anakuwa na shauku ya kutaka kujua kinachoendelea maishani mwako, na usipomwambia anakasirika. Uliza, huyu kwa nini kakasirika? Mbona mimi sio lazima nimwambie kwa sababu hanidai chochote, lakini ni huyo ni adui, kwa sababu akishajua mipango yako ni rahisi sana kukupiga.
Ni rahisi.
Ndo wale unakuta anaenda kwa waganga au anaenda wapi, kwa watu wasiokutakia mema. Ili uweze kushindana na watu kama hao, jifunze kuwa mkimya. Sio lazima kila kitu chako useme, sio lazima kila mpango wako unaotaka kufanya kesho au baadaye watu wajue.
Uambie.
Tembea kimya kimya, wacha watu waone matokeo. Na jambo jingine ni kuna wale watu ambao wanafurahia mtu anapopitia magumu, yaani wenyewe. Sasa kuna watu kama hao, ukishawagundua, ukishawaona unajua hawa tayari hawa watu wanatumiwa, hawa watu ni maadui zangu katika mwili. Katika mwili hao wenyewe hawajifichi, hawaji kiroho, kwa sababu kiroho utahitaji kujua ile discernment na nini, lakini hao wanakuja wazi wazi. Washangani, tulimwambia, tulijua hafiki kokote, zilikuwa mbwembwe.
Kiko wapi?
Mwingine anakuambia hizi nguvu za soda, kwamba ukishafungua basi gesi kishatoka, ndio hivyo.
Kwisha.
Kwa hiyo ni njia nyingine ya kumtambua adui ya kimwili. Na njia nyingine ya kumtambua adui, anakuwa anakupinga hata katika mambo ambayo yana manufaa kwako. Kuna watu ni wenyewe ni wana sijui ni roho za kuwa na negative mind, yani wenyewe wanawaza mabaya tu, yani chochote unachotaka kufanya atakupinga. Unataka kuanzisha biashara, atakwambia ugumu wa biashara. Au unaleta kitu chochote kizuri, yeye anakuja anaanza kukwambia mambo ambayo yana discourage kwamba hiki kitu hakina faida na nini.
Hamna kitu hapo.
Kwa hiyo mtu kama huyo anakuwa anakulisha hofu, na ukishapewa hofu ya kitu, ujasiri wa kufanya hicho kitu unaondoka, na ujasiri ukishaondoka tayari na imani yako juu ya mafanikio katika kila kitu inakuwa ishaondoka. Kwa hiyo hao ni maadui wa mwilini. Na jinsi ya mwisho ya kumtambua adui wa mwilini ni kuona kuwa anakuwa na wivu kiasi cha kutaka kukudhuru. Yaani unashangaa kuna mtu asubuhi akiamka ni anapanga jinsi gani anaenda kumpiga mtu vita, yani ya mwilini hiyo inaonekana. Na mara nyingi watu kama hao wanakuwa wanapeleka maneno na mwisho, yani anapeleka maneno mpaka kitu ambacho hakikuwepo. Kwenye Biblia kuna sehemu anasema inventors of evil, yani wenyewe ni watunzi wa uovu, yani wanatunga mabaya tu. Kwa anatunga mabaya mpaka yale mabaya yanavaa mwili, unakuta watu wote wamekuchukia. Kwa hiyo ni adui wa kimwili ambao tunatakiwa kuwatambua, na tulishasema kwamba huwezi kupigana na adui usiyemtambua.
Yes.
Na hata kama amekujia kwa njia ya mwili, ukishamtambua kwamba huyu ni adui yangu kwa njia ya mwili, wewe usiende kupigana naye kwa njia ya mwili, unatakiwa upigane naye kwa njia ya kiroho. Kwa hiyo hizi ni namna ambazo tunaweza tukawatambua adui wa kimwili.
Shukrani mtazamaji pamoja na msikilizaji, tuko kwenye Mission 46 na tunaangalia kitabu cha Silaha za Vita Vyetu. Twende tukaangalia sasa lengo kuu la adui huwa linakuwaga ni nini? Kaka Brian, naomba tusaidie. Adui anapokuja kwangu, kusudi au lengo kuu hasa linakuwaga ni nini?
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hizo ndo kazi tatu ambazo adui ndio lengo lake kuu, anakuja kwenye maisha ya mtu anataka afanye. Kwa hiyo tukianza kuangalia moja kwa moja kwenye lengo la kwanza, kuiba.
Yes.
Kwa nini kuiba? Ni kwa sababu adui anajua akishaiba kitu kutoka kwako wewe hauwezi ukawa nacho tena. Akishakichukua tu hicho kitu, it means amekunyong'onyesha wewe.
Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu ameelezea kwenye hichi kitabu kuhusiana na kuiba. Adui je, akija anaiba nini? Ameelezea, ameonyesha mifano baadhi ya vitu ambavyo adui huwa anaiba. Kitu cha kwanza ambacho ameelezea ni amani yako. Tunafahamu, unajua bila mtu kuwa na amani huwezi ukafanya kazi vizuri, huwezi ukafunga, ukaomba, kwa sababu mtu unakosa amani.
Yeah.
Ila unapokuwa una amani ni rahisi sana kufanya majukumu yako yote vizuri kabisa. Na lengo la pili ni kuiba uchumi wako. Tunafahamu kitu kikubwa na cha muhimu kabisa. Mtu unajua hata ukiwa na uchumi mzuri, hata amani inakuwepo muda mwingine.
Lakini anachotaka adui yeye ni kuiba uchumi wako, ili akisha iba uchumi wako wewe ushindwe kufanya vitu vya msingi. Kwa hiyo unakuta ile pesa ambayo anakuwa anaipata haikai, yani inakuwa ni kama pesa tayari imeshaandikiwa matumizi, kwamba huyu akishapokea tu pesa ipitilize.
Haikai. Ipitilize.
Kwa anashindwa kuwa na kufanya maendeleo ya kiuchumi, anashindwa kuwa ni mtu wa kupiga hatua moja kuelekea hatua nyingine. Kwa unaona hiyo ni kazi nyingine ambayo adui anaifanya, kuiba uchumi wako.
Mhm.
Lakini jambo la tatu kwenye kuiba hapa hapa, anaiba kipawa na karama yako. Anaiwahi, anasema huyu mtu kwa kuwa anaweza akawa na impact hii kwenye maisha ya watu, ngoja niibe. Sasa unakuta mtu labda hayuko vizuri na Mungu au hajajua mapema, kwa sababu hata Biblia inasema mtu anapokuwa mtoto anakuwa ni kama mtumwa. Sasa anakuta yule ni mdogo bado hajajua hivyo vitu vyote, kwa anaibiwa kile kitu.
Mm.
Akiibiwa unashangaa tu ghafla ile hali imepotea. Kwa hilo ndo lengo jingine la adui, anaiba nini? Anaiba kipawa na karama. Lakini nyingine ni afya yako. Ni wale watu ambao unakuta wao wanahangaikaga tu na magonjwa muda wote, yani hawaponi magonjwa, anapumzika.
Mm. Anapumzika. Mm.
Unakuta yani kila wakati yeye ni kuugua tu. Kwa hiyo unakuta namna yoyote ile uchumi wake wote unakuwa uko centered kwenye kutibu maradhi, hana maendeleo ya aina yoyote yale. Kwa hiyo adui anampotezea muda, anampotezea wakati, anashindwa kwenda labda kusoma shule au anashindwa kuwa na mafanikio fulani, kwa sababu kila wakati yeye ni ugonjwa mmoja tu unamsumbua, au ni aina mbili za magonjwa zinamsumbua kila wakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo adui ameiba ile afya yake ili yule mtu aendelee tu kuteseka, kwa sababu ndo lengo la adui.
Mm.
Adui hapendi kuona mtu una amani, una mafanikio. Yeye anataka tu akuone unateseka kila siku. Kwa hiyo ni lengo jingine kwenye segment ya kuiba.
Mm.
Kitu kingine tunaona adui anaiba fursa zako. Unajua tunapozungumzia fursa ni unakuta ulikuwa una wale watu wako wa muhimu sana ambao walikuwa wanakupenda au wanakuamini kwenye majukumu baadhi au kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Lakini unakuta unaweza ukawa unafanya yale mambo vizuri tu, lakini kuna muda unakuta ile inakata. Unashangaa, mbona mimi ninafanya kazi vizuri au nilikuwa nafanya kazi vizuri na watu walikuwa wananiamini sana, lakini ghafla tu imetokea watu wanashindwa kukuamini tena, zile kazi hizo ulikuwa unazifanya hakuna, watu hawaoni. Kwa unabaki unaanza kujiuliza sasa kuna kitu gani kimetokea? Sasa hapa unakuta adui ndo ameiba fursa zako. Aidha anaweza kama ameiba kwako wewe mwenyewe, kuna baadhi ya vitu ulikuwa unafanya unaweza kuona ni kawaida, kumbe hauvifanyi tena, au ameiba ile fursa kwa wale watu wako ambao ni wa muhimu walikuwa wanakutazama wewe.
Mm.
Kila wakikuangalia safari hii wanaona kama wewe sio yule ambaye tulikuwa tunakufahamu, tuliokuwa tunakuzoea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta wao wenyewe hawaelewi ni kwa nini, au kuna test fulani walikuwa wanaitaka, kuna ladha fulani walikuwa wanaitaka, hawaioni kwako, adui ameiba ile, au amewapofusha wao wasiione.
Hawakuona.
Kwa hiyo unakuta unakuwa una struggle, unapambana, nafanyaje?
Mm.
Hizo ni vita. Ndio maana mtumishi wa Mungu ameandika hichi kitabu cha Silaha za Vita Vyetu. Na kitu kingine ni nyota yako. Unapozungumzia nyota hapa, ukisoma ile Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza tu mpaka wa pili, tunaona wale mamajusi waliokuwa wametoka mashariki, enzi za mfalme Herode, walikuwa wameenda mji wa Yerusalemu, kule Bethlehem kwa ajili ya kuangalia mtoto mfalme Yesu amezaliwa. Kwa wakasema tumekuja, tuliona nyota kutokea mbali, nyota ya mfalme. Kwa hiyo tumekuja kumsujudia. Kwa alienda na vitu na nini. Kwa kila mtu anayekuwa anazaliwa kwenye maisha yetu haya ya kawaida, kuna nyota fulani anakuwa nayo. Kwa hiyo adui anachokuwa anakifanya, anaangalia toka mtu akiwa mdogo, huyu talenti yake ni hii, au nyota yake ni hii. Kwa anaiba, na akishaiba yule mtu nakuta anakuwa ule uwezo ambao alikuwa amezaliwa nao by default, yani mtu amezaliwa nao tu, Mungu amempatia, anauiba adui mapema kabisa kabla yule mtu hajaweza kuutambua na kuufanyia kazi ukamletea matokeo. Na jambo jingine ni anaiba ufahamu na akili yako. Adui anaiba ufahamu na akili yako. Unakuta muda mwingine wewe ulikuwa uko tu vizuri na nini, lakini ghafla hauwazi sawa sawa. Mtu alikuwa na akili yake vizuri, lakini watu wanaanza kucheka. Sasa huyu siku hizi anafanya mambo gani? Mbona kama akili zake zimeyumba?
Mm. Mm.
Mbona kama anaelekea kuwa dishi linakuwa linacheza cheza?
Mm.
Unakuta ni mtu alikuwa anaeleweka kabisa, lakini ghafla inatokea mambo anayoyafanya, watu wanaanza kushangaa.
Ghafla hata yeye mwenyewe hataelewi. Mm.
Unabaki unakuwa ni kituko kwa watu wengine.
Mm.
Unaona walikuwa na kuheshimu, sasa hivi wanasema ngoja akija huyu ataanza tu kuongea ya mambo, sikilizeni, mnasikilizia.
Mm.
Kweli ukishafika hapo tayari Wanakupa story yale waliokuwa wanaongea, mtu unaanza kuseleka nayo.
Yale yale.
Kwa unakuta mtu anakaa anashangaa, huyu ufahamu wake au akili zake zimeenda wapi? Unajua hakuaga hivi, au ana msongo wa mawazo, hakuaga hivi kabisa, alikuwa yuko vizuri, lakini tunashangaa ghafla tu imekuwa hivi.
Au ana msongo wa mawazo. Katingwa. Ghafla.
Kwa hivyo vitu sio vya kushangaa, ni vita. Kwa kila mtu sometimes kubadilika ufahamu, akili ni maisha ambayo muda mwingine mtu unakuta ni ameibiwa ufahamu na akili na adui.
Yes.
So mnacheka tu, lakini muda mwingine inabidi mnakaa mnawaza tunamsaidiaje huyu mtu. Ndio maana mtumishi wa Mungu akaandika hichi kitabu. Na jambo jingine sasa la mwisho kwa upande huo kwenye kuiba, anaiba ndoa yako. Wale watu wanaotafuta ndoa, unakuta mtu na alikuwa na msimu fulani labda hapa miaka mingapi, alikuwa na morali ya ndoa, alikuwa na watu wanakuja kwake, unaona. Lakini baada ya muda fulani ile inakata. Ikishakata ile, yani ndoa yeye anakuwa ni ana struggle. Au unaweza kukuta watu wanakuja kwenye maisha yake, lakini wanataka tu kufanya mahusiano naye, lakini kumuoa ni kipengele. Kwa unakuta adui ameiba ndoa yake huyo mtu. Sasa tunajiuliza, adui anaiba hivi vitu anavipeleka wapi? Yeye adui anaiba hivi vitu vyote, lengo lake kubwa tu ni kufanya mtu ukose amani, ni kukuona hauendelei. Lakini pia adui anaviba hivi vitu anapeleka kwa watu wake. Ndio wale watu wanaenda kwa waganga wale, bwana, mimi nataka nyota ya utajiri, mimi nataka ndoa, mimi sijui nataka niwe na afya, niwe na nini. Kwani anavipata wapi? Kwa sababu adui yeye sio muumbaji, lakini kitu anachokifanya ni kupitia vile vitu alivyoviiba ndio anawapa watu wake. Kwa ndio watu wakienda kwa waganga, mtu anaweza akasema hiki nimepata kwa, kumbe ni vitu vya wizi, vyote hivyo ulivyovipata ni wameiba upande huu, anawapatia watu wake. Jambo lengo lingine na kusudi la adui ni yeye anachokifanya ni kuharibu vya kwako. Na jambo lingine la mwisho sawa sana Yohana 10:10 ni kuchinja na kuua vitu vya kwako. Unakuta wewe kila kitu ambacho ulikuwa unacho kinapotea, kama Ayubu tunaona. Mara taarifa tu zinakuja, hiki hakipo, hiki hakipo, hiki hakipo, mara kazi hamna, biashara iliyokuwa unategemea imeharibika, sijui yale mawazo yako bora hayapo tena. Yaani kila kitu chako kizuri ulichokuwa unakitegemea kinapuputika tu. Kwa hayo ndio malengo makuu ya adui: kuchinja, kuharibu na kuua vitu vya kwako.
Shukrani mtazamaji na msikilizaji, bado tuko pamoja. Tukatambue sasa silaha wanazotumia maadui zetu. Dajaki, kwa haraka, hebu tupitishe tuone silaha wanazozitumia maadui zetu ni zipi?
Asante sana Darevina.
Yes.
Silaha ya kwanza ambayo adui anaitumia ni maneno. Ndio maana baba huwa anatusisitiza, Pastor Tony huwa anasema kabla hujalala hakikisha umesafisha ulimwengu wako wa maneno, yaani maneno uliyoyasikia au ambayo hujasikia au mwenyewe umejitamkia kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo tuwe makini sana, kwa sababu neno pia linasema kwenye ile Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Viko katika uwezo. Yes.
Kwa hiyo mtu anakula matunda ya kinywa chake. Unachokitamka ndicho utakachokiona kwenye maisha yako. Watu wanachokutamkia kizuri au kibaya ndicho ambacho kitakuwa kinamea kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho au silaha nyingine ambayo adui anaitumia ni kukosa maarifa. Na ndio maana hii inaitwa Mission for 6. Tunaipata kutoka Hosea 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunasisitiza kusoma vitabu vya mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa mimi ndo nimeokoka, bado sina uwezo wa kusoma Biblia nikaielewa. Mtumishi wa Mungu amefafanua neno la Mungu kupitia hivi vitabu. Amesema maneno, ameandika maneno, ameyafafanua. Kwa hiyo inawezekana huwezi kusoma Biblia kama ilivyo, ila ukachukua kitabu na kuna maneno pale yamefafanuliwa, unasoma na yale ndio yanayojaza moyo wako. Huwezi kusema kitu ambacho hakipo ndani ya moyo, unasema kutokana na kile kitu ambacho kiko ndani. Kwa hiyo maarifa ulionayo ndio anakusaidia kutoa kitu kutoka ndani.
Yes.
Kwa hiyo tunasisitiza, ndio maana tupo hapa ili wote tupate maarifa, ili kupitia haya ndio tuwe tunasema tusiseme uhalisia ambao tunauona kwenye maisha yetu. Na kitu kingine ambacho au silaha nyingine ambayo shetani anaitumia au adui anaitumia ni hofu na mashaka. Na shetani anapandikiza ndani hofu ili ushindwe kufanya vitu vya maana, kwa sababu anajua huyu hofu tu ikimuondoka anakuwa mtu wa maana sana.
Yes, yes, yes.
Anaweza kusimama mbele za watu akafundisha watu, anaweza kusimama akafanya biashara akamfanya biashara mkubwa, anaweza akasimama kwenye ndoa yake watu wakaitazama ndoa yake wakatumia kama madhabahu, wakasema wow, kumbe inawezekana kuwa inawezekana watu kuwa na ndoa nzuri.
Mkubwa. Mfano. Kwa ndoa nzuri.
Kumbe shetani anaweka ile ili kuondoa hivyo vitu ambavyo watu wanaweza kuviona.
Come on.
Na kitu kingine, dhambi. Yaani shetani mara nyingi Dhambi huwa inafanya mtu akawa na guilt, anaanza kujihukumu.
Yes.
Kumbe Mungu alishakusamehe, ila wewe tu kukaa na ile guilt. Shetani anaangalia huyu hapa hajui kwamba Mungu ameshamsamehe, hajui kama Mungu alishamtoaga mwanae wa pekee ili yeye awe yani alishasamehewa kabla hata hajatenda ile dhambi. Kwa hiyo utakaa na hiyo guilt unasema, mimi bwana ila nimekosea, kwa hiyo siwezi kwenda kuimba pale mbele, au nimekosea bwana, mimi siwezi kwenda kumhubiria mtu mwingine, siendelei tena.
Siendelei tena.
Kumbe shetani hapo anakutafuta tu, anajua hapa huyu nimemweza. Kwa hiyo kupitia hiki mimi naweza kufanya chochote kwenye maisha yake, nikamfanya asifanye kile kitu ambacho Mungu anataka akifanye. Amin.
Shukrani sana. Mimi ninaitwa Levina Steven, mtazamaji na msikilizaji. Bye bye.